Kuhusu yanayoendelea kwenye nchi yetu, na mimi nimechukua muda kutafakari sana siku hizi mbili, ni kana kwamba liko kundi kubwa la watu linapiga kelele za mwizi, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi huyo, mwizi wa rasilimali huyo, mla rushwa huyo, fisadi huyo. Halafu kuna jitihada kubwa ya kuwanyamazisha wanaopiga kelele juu ya mwizi.
Bwana, masaa 12 yaliyopita mheshimiwa aliyekuwa balozi wa Cuba, namzungumzia Humphrey Polepole ambaye pia amewahi kuwa mwenezi na itikadi Chama cha Mapinduzi CCM, ali-upload video yenye dakika kama 6 kwenye mtandao wake wa Instagram. Hakwenda live, ali-upload tu kwenye Instagram yake. Lakini taarifa ambazo zimetoka kuanzia asubuhi ya leo ni kwamba Polepole amekamatwa. Kwanza amefanyiwa uvamizi na kukamatwa na watu ambao hajajulikana, na bado haeleweki au hakuna taarifa zinazoeleweka kwamba ni kituo gani cha polisi ambacho amepelekwa, lakini watu wanasema amefanyiwa vurugu, amekamatwa ndani kwake, na wengi walikuwa kidhani Polepole yuko nje ya nchi, lakini sio kweli. Polepole alikuwepo hapa hapa Tanzania na alikuwa anaendelea na hizi live zake anazofanya kila siku akiweka black screen kwenye chumba ambacho alikuwa anafanyia zake hizo streaming. Sasa imetokea taarifa hiyo hapo, uvamizi umekuwa mkubwa, ndo kama hivyo unavyoona vitu vyake vimeharibiwa, mashuhuda ndo kama unawasikia kwamba alikuwa anakaa hapa, so amekaa kwa muda gani bado haijajulikana. Lakini kaka yake ambaye amejitambulisha kama somebody Frankie Polepole au nani Faustin Polepole, ameconfirm kwamba Polepole amechukuliwa na watu wasiojulikana, lakini inasemekana amechukuliwa na somebody anaitwa Mafwele na anakopelekwa haijajulikana, lakini kwa mujibu wake ni kwamba kwenye mwili wa Polepole wameweka chip ili kusudi pale ambapo atatoweka basi waweze kumpata Polepole ni wapi ameelekea. Licha kwamba ni kauli ambayo watu wengi wamesema haina umuhimu kuongea kwamba ana chip, kwa sababu hii litapelekea pia ateswe zaidi kueleza chip iko wapi ili atolewe, lakini bado jitihada zinaendelea kufanyika kwamba Polepole yuko wapi, and then tukipata wasaa tutajua Polepole amepelekwa wapi. Lakini hivi ndiyo hali halisi unavyoweza kuiona kwenye chumba chake hiki ambacho kwenye nyumba hii aliyofanyiwa uvamizi na kukamatwa. Mimi naitwa Sodi Travis, ciao.
Kwa majina naitwa Agustino Polepole. Mimi ni kaka ya Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ambaye majukumu yake ya mwisho alikuwa balozi wa Cuba, ametekwa usiku huu wa kuamkia leo na ndugu mmoja anatambulika kwa jina la Mafwele. Ninaendelea kufuatilia, mitandao yangu ya kijamii iko wazi, namba yangu ya simu iko wazi. Kwa kifupi niseme Humphrey Polepole ana chipu mwilini. Kwa hivyo naendelea kufuatilia sehemu ambayo wanaendelea kumpeleka na nitatoa taarifa punde. Maana yake wanamhamisha kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nitatoa taarifa.